Maisha yanaendelea ndani ya gereza. Baada ya kuisikiliza na kuifuatilia simulizi tamu ya kusisimua sehemu ya 4, ungana nami kuendelea kuifuatilia na kuisikiliza simulizi hii tamu sehemu ya 5. Vile nilivyofungwa katika gereza la wanawake hali ya kuwa mimi ni mwanaume. Kikombe changu kilipigwa konde zito, chai ikamwagika kikombe kikiwa juu. Almanusra itumwagikie. Anita alisimama kwa mshtuko na hofu, wakati mimi nikiwa bado natafakari na kujiuliza kwa nini kikombe changu kimepigwa. Nikabaki na mtizama mwanamke huyo jikedume ambaye alibaki akiwa amenikazia macho kwa hasira, huku mwanamke wake akiwa ametulia tuli akiogopa. Hofu na uoga vilithibitika dhahiri shaili kwa sababu mwili wake ulikuwa ukitetemeka. Unafanya nini? Aliniuliza kwa hasira mwanamke huyo mwenye mke wake pale gerezani. Ni kweli hujaona nilichokuwa nafanya? Nilimjibu kwa sauti ya kawaida ikiwa na unyonge ndani yake, lengo langu likiwa ni kuepuka shari. Nampunguzia chai huyu dada, nilimjibu kabla hajanijibu swali langu nililomuuliza. Unampunguzia chai demu wangu wewe kama nani? Alafu wewe dada, unampunguzia chai demu wangu kwa ruhusa ya nani? Dada huyo aliniuliza kwa amri kana kwamba yeye ni mwanaume, kumbe ni mwanamke tu kama wengine. Sema kwa matendo na maongezi yake alikuwa na vijitabia na huruka kama za kiume. Sasa mbona unafika mbali? Basi samahani, nilimjibu nikiokota kikombe changu chini ambacho kilidondoka baada ya konde lake lile zito. Halafu wewe demu mgeni usiniletee dharau, umesikia? Wewe utapaona jela pagumu sana. Mwanadada huyo mnene kidogo mwenye kifua na mfupi kiasi alinijibu akinikunja na kunikwida nguo yangu. Askari walikuwepo, lakini walitazama tu kinachoendelea bila kufanya lolote. Wafungwa wengine wakaanza kushangilia na kupiga makofi na kutuchochea tupigane. Niachie tafadhali, nilimwambia nikiutoa mkono wake wa kushoto kunako kifua changu ambako alikuwa amekwida nguo yangu. Sensia, mwachie mwenzako, kwani amekukosea nini? Anita rafiki yangu naye alijaribu kunitetea mbele ya mwanamke huyo ambaye jina lake halisi kwa nilivyosikia aliitwa Mwajuma, lakini walimbatiza jina la mwigizaji nguli wa kike wa filamu za mapigano Cynthia Rothrock kutokana na tabia zake za ukorofi na kupenda kupigana. Cynthia alimsukuma Anita kwa mkono wa kushoto na mkono wake wa kulia bado alinikwida. Anita ambaye kutokana na kukosa pa kujishikiza alianguka mpaka chini mzima mzima kama mzigo, jambo ambalo sikulifurahia, lilinitia jazba. Nikautoa mkono wa mwanadada huyo Cynthia na kuutupa kwa nguvu. Yeye akakasirika zaidi. Binafsi sikufurahishwa wala sikupenda kuona kilichokuwa kinaendelea. Akili yangu haikuwa tayari kabisa kuanzisha ugomvi wala kugombana na yoyote pale gerezani. Lakini wakati bado nikiwa nataka kuhakikisha akili yangu ikubaliane na kile ninachokiwaza, mwanadada Cynthia alirusha ngumi ambayo sikuiwaza wala kuitegemea. Ikatua shavuni mwangu, ikaniingia kisawasawa. Ingawa ilikuwa ni ya mwanamke, lakini mikono yake ilikuwa imekomaa, akionekana ni mtu ambaye alipenda kufanya mazoezi ya mwili. Cynthia alirusha ngumi nyingine ambayo alidhani ataniotea tena, lakini niliiona na kuudaka mkono wake. Kisha nikamrushia ngumi nzito ya uso ambayo niliizuia kwa kumhurumia, ikaishia usoni mwake. Alifumba macho akingoja maumivu ya konde langu zito, lililomgusa puani tu. Laiti ingemshukia, nadhani asingesalimika. Nikakumbuka kuwa ni mwanamke tu na itabaki kuwa hivyo, kwa hiyo sina haja ya kupigana naye. Piga huyo, mpige, piga huyo Rashma! Zilikuwa kelele za wafungwa wengine wakituchochea, lakini kelele kubwa zaidi ilitoka kwa Anita ambaye alihamasisha akiwa na kisasi baada ya kuangushwa. Sio kila umwonaye ndivyo alivyo, na usiamini wewe ni bora kuliko mwingine yeyote. Kuwa makini na maamuzi yako, nilimwambia mwanadada huyo kwa fumbo ambalo hakulielewa. Nikarudisha ngumi yangu ambayo haikumfikia na kumletea madhara yoyote. Kisha nikamwachia mkono wake. Kuna nini kinachoendelea hapo eh? Afande Lukia aliuliza kana kwamba hakuwepo kabisa. Akajifanya kusogea baada ya kuona pambano limehairishwa. Kila mfungwa aliyekuja kuona ugomvi akarudi kwenye meza yake. Mimi, Anita na yule dada mwingine niliyetaka kumpunguzia chai tukakaa kwenye meza moja, huku mwanaume wake huyo akiwa anaendelea kututazama kwa hasira. Zaidi alinitazama mimi. Samahani kwa yaliyotokea. Yule dada aliyeniomba chai ambaye mtu wake ametuletea fujo alituambia mimi na Anita kwa lengo la kutuomba samahani. Anita akasonya. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilijawa na huruma ndani yangu juu ya mwanadada huyo. Ingawa bado sikuyajua vizuri maisha ya jela, lakini nilikuwa na ubinadamu ndani yangu. Usijali, nilimjibu kwa sauti ya kike kama kawaida yangu, jambo ambalo niligundua dhahiri shairi kwamba halikumfurahisha Anita, lakini sikujali kuhusu yeye kwa sababu ukweli ni kwamba nilimhurumia sana yule dada. Nikamtazama, tukatizamana, akainamisha kichwa chake chini kwa aibu. Kisha kwa huruma nikampa kipande cha muogo kutoka katika bakuli langu ambacho alikipokea kwa mashaka, huku akimtizama mtu wake yule Sinsia ambaye na yeye pia aliendelea kumtisha kwa ishara. Muda wa chai uliisha, sasa ikawa ni kila mtu kwenye usafi. Mwenye nguo zake akafue, mwenye kusafisha chumba chake akasafishe, na kila aina ya usafi ufanyike kadri ya mwenye kutaka kufanya usafi wake atakavyoufanya. Akili yangu ikafanya kazi haraka sana, nikagundua sijaoga. Nikautumia muda huo ambao kila mtu alikuwa bize kwenda kuoga bafuni kimya kimya. Tena nikaoga haraka haraka kabla sijakutwa. Kisha nikarejea chumbani nilipomkuta Anita akifagia. Mwanadada mwingine akiwa amekaa kitandani kwake akimtizama tu yule dada ambaye nilimpunguzia chai, mchumba wake Sinsia, yule ambaye alitaka kusababisha varangati wakati wa chai. Ulikuwa wapi Rashma? Anita aliniuliza. Nilikuwa huko nje na tengeneza tengeneza vitu vyangu. Nje wapi? Mbona una maji kichwani? Anita alinishtukia. Nimenawa kichwa tu. Umenawa kichwa au umeoga wewe? Mwili wako wote una baridi, yaani hujui hata kuongopa. Aliongea akinishika begani. Alafu hebu toa huo ushungi wako, aliniambia akitaka kunivua ushungi wangu. Uache bwana, nilimjibu nikimzuia. Uache bwana, nilimjibu nikimzuia. Anita, mwache tu, anapendeza sana akivaa hijabu yake. Queen aliyekuwa kitanda cha pili aliongea. Queen ni yule dada mwenye uhusiano na Sinsia pale gerezani. Kelele na wewe, maongezi yetu yanakuhusu nini? Anita alimjibu kwa hasira, na wakati huo huo Kumbe yule Sinsia alikuwa mlangoni amesimama akiona na kusikia kinachoendelea. Akamfuata mpenzi wake huyo kitandani. Kwa hiyo ndo umedata na huyo bwege wako eh? Mpaka unamsifia kuwa amependeza bila hata aibu. Hapana, nimesema tu hijabu yake inampendeza, sio kama nina. Kabla ya Queen hajamaliza sentensi yake hiyo, alichapwa kofi la shavuni na Sinsia. Nyamaza, mjinga mmoja wewe. Sinsia alimkaripia mwanadada huyo akitaka kumtwanga ngumi, lakini nikamuwai na kumdaka mkono wake. Mwache, mwache, nadhani hana makosa, tuseme yote ni makosa yangu mimi, nilimwambia nikiwa nimeushika mkono wake. Na sasa ikiwa ni mara ya pili ninajenga chuki kwa Sinsia kwa kumtetea Queen. Achilia mkono wangu, alinijibu Sinsia. Nikamwachilia akatoka ndani ya chumba hicho kwa hasira. Anita akawa amesimama kwa pembeni akionekana kuchukizwa na kitendo cha mimi kuendelea kumtetea Queen. Ingawa nililijua hilo na niligundua vile ambavyo Anita hapendezwi na kitendo changu cha kumtetea Queen, lakini sikujali, nikampotezea kama wasemavyo vijana wa sasa. Siku hiyo ya mapumziko iliisha na hatimaye usiku uliingia. Baada ya kula chakula cha jioni, tukapanda vitandani saa 5 za usiku. Binafsi sio kwa sababu nilitaka kulala, bali kwa amri ya askari wakitembea kwenye korido kuhakikisha kila mmoja amelala. Mpaka leo natamani kumjua mwenga aliyesema siku ya kufa nyani miti yote huteleza, kwa sababu ndicho kilichonikuta nyani mimi. Nilipangiwa kulala sehemu moja na Anita. Ingawa sikutamani sana itokee hivyo wala sikupendezwa, lakini sikuwa na jinsi ya kugeuza wala kufanya chochote ili kisitokee kilichotokea, kwa sababu tayari ndivyo ilivyotokea. Mimi na Anita tulipanda kitandani. Ingawa tulipanda kitandani majira ya saa 5 za usiku, lakini hadi saa 7 mimi na Anita tulikuwa macho kwa muda wa masaa 2. Anita hakujigeuza wala hakuniongelesha chochote, akionekana kukasirishwa na mimi, hasa kwa kitendo changu cha kumtetea Queen. Mimi pia nilijitahidi kujikaza, sikumsemesha kwa masaa 2, ingawa mimi nilijigeuza. Hiyo ndiyo ilikuwa tofauti kati yangu mimi na Anita tulipolala pale kitandani. Yeye hakuniongelesha wala hakujigeuza. Hayo ni maajabu mengine ambayo niliyaona, lakini sikutaka kufuatilia sana kuhusu swala la kutokujigeuza. Akili yangu iliwaza kwa nini hakuniongelesha. Nikajikaza hadi majira ya saa 5 kama na dakika 40 kuelekea saa 8 za usiku kwa makadirio. Lakini ghafla nikakumbuka kuna kesho. Vipi nikiamka Anita akiwa amenikasirikia? Inawezekana nikawa na siku ngumu sana, kwa sababu tayari nilishaanza kujenga chuki na Sinsia pale gerezani. Kwa hiyo nikawaza lazima nifanye jambo. Hapo nikauvunja ukimya. Anita, umelala dia? Nilimuuliza nikimgusa begani akiwa amegeukia upande wa pili. Bwana, usinisumbue Rashma, alinijibu akiutoa mkono wangu nisimguse. Yamekuwa hayo jamani, nisikilize basi, nilimjibu nikimshika kiunoni. Anita akashtuka kidogo na kutulia kwa sekunde kadhaa. Wakati huo mkono wangu ulipokuwa kiunoni mwake. Kisha akageuka na kunitazama. Nikautoa mkono wangu, lakini akaurudisha tena kiunoni mwake kwa nguvu. Rashma, nikueleze au nikuonyeshe nini ili ujue kama nakupenda? Naumia unapoanza kumjali mtu mwingine, Anita aliniambia kwa sauti fulani iliyotokea puani, huku macho yake akiyageuza kiasi ambacho kiini cheusi kilipotea na nikakiona kiini cheupe cha macho yake.
Kama mwanaume kamili niliyekamilika, niligundua kuna jambo linataka kuendelea, lakini nikatamani sana kujinasua katika mtego huo wa mwanadada Anita. Anita, unawezaje kuniambia hivyo wakati unajua kabisa mimi ni... Kabla sijazungumza, nikiwa nimeshikwa na kigugumizi nisijue niseme nini mbele ya Anita ili kumshawishi asiendelee na kusudio lake ambalo mimi nilidhani lingekuwa lina madhara kwangu. Anita alivamia midomo yangu kwa kinywa chake, mithili ya simba mwenye njaa kali aikamatavyo na kung'ang'ania shingo ya swala. Na taratibu Anita alianza kuninyonya mate. Je, nini kinafuata? Usikose kuungana nami na kuifuatilia simulizi hii tamu ya kusisimua yenye visa na mikasa ndani ya gereza la wanawake ambalo ni mimi mwanaume pekee niliyefungwa ndani yake. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01. Usikose sehemu ya 6.